Uongozi wa Kiatu TV unakutakia mfungo mwema Ramadhan, Ramadhanil Karim wa Eidul Mubarak.
Ramadhan, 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 Ramadhani mwezi mwema.
أن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرا ونذيرا، أما بعد. إخوة الإيمان، baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha kuweza kufika hapa kwa ajili ya kumwombea ndugu yetu aliyotangulia mbele ya haki. Ndugu zangu katika imani, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumwogopa Allah ndo msingi wa mema yote hapa duniani, kaburini na kesho akhera. Ndugu zangu katika imani, kama tunavyofahamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba akatuleta hapa duniani, lakini kwa taratibu maalum na kwa lengo maalum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajamuumba mwanadamu bure bure tu, ila amemuumba kwa malengo maalum. Pia akampa muda maalum wa kuishi, na baada ya kuishi katika dunia hii Allah pia amempangia muda wa kuishi kaburini. Na baada ya kupangiwa muda wa kuishi kaburini, baada ya hapo Allah atajalia awa baadaye watafufuliwa wote wanadamu, kwa sababu na malengo pia maalum. Kule kutufufua sote kuna lengo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala aloliweka. Lengo lenyewe ni kwa ajili ya hesabu na malipo. Yale mahesabu yatakapopita au hesabu itakapopita, malipo yake kuna malipo aina mbili tu, ima peponi ima motoni. Yani ndo malipo. Malipo utapewa pepo, yani utaingizwa peponi kwa ajili ya yale uliyoyafanya duniani ikiwa ni mazuri. Lakini pia ukifanya maovu ukahesabiwa ukaonekana wewe si mtu wa peponi, utakuwa ni mtu wa motoni. Kwa hiyo ni sehemu mbili tu. Kwa hiyo tukirudi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kwa malengo maalum, ametuleta duniani kwa lengo maalum. Aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu ila ni kwa ajili ya kuniabudu. Hilo ndo lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuleta katika dunia hii. Na Mwenyezi Mungu sehemu nyingine akasema, hal ata ala al-insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira imma shakira wa imma kafura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Akasema au akatuelezea kwamba sisi tulikuwa si chochote kabla ya kuletwa mwanadamu duniani. Kulikuwa na viumbe kama wanyama na kadhalika ambao walikuwa wametangulia kuumbwa, lakini mwanadamu baada ya kuumbwa dunia, mwanadamu hakuwa ni chochote. Alikuwa hayupo mwanadamu katika ulimwengu, wala alikuwa si chochote wala hatajiki mahala popote. Lakini Mwenyezi Mungu baada ya muda kupita mrefu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuumba mwanadamu. Mwenyezi Mungu akasema tukamuumba mwanadamu kutokana na maji. Hayo maji kila moja ni mweleo mwanadamu anatokana na nini. Chanzo kule tumeambiwa minha khalaqnakum wa fiha nuidukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kwamba mwanadamu ameumbwa kutokana na udongo. Mwenyezi Mungu anasema tumemuumba mwanadamu kutokana na udongo, kisha tutamrejesha kwenye udongo kama tulivyomrejesha au alivyorudi au alivyorudishwa na Mwenyezi Mungu. Ndugu yetu Mzee Jumanne yuko ndani ya udongo kwa muda huu. Lakini baadaye Mwenyezi Mungu anasema wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kisha tutawatoweni kwa mara ya pili. Mara ya kwanza mwanadamu ameumbwa kutoka na udongo kisha akarejeshwa, lakini baadaye tena atatolewa kutokana na huu udongo kwa ajili ya hesabu na malipo. Kwa hiyo mwanadamu chanzo ameumbwa hivyo, lakini baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumuumba Adam na Hawa amejalia wanadamu sasa wanapatikana kwa wana mwanamume na mwanamke. Maji ambayo yanatoka kwa mwanamume na maji ambayo yanatoka kwa mwanamke yakachanganyikana, ndo mwanadamu akaumbwa. Ndo maana Mwenyezi Mungu anasema tumemuumba mwanadamu kutokana na maji, kisha tukamjalia mwanadamu huyu ni mwenye kusikia kisha ni mwenye kuona. Na utaona mwanadamu akishazaliwa mtoto huwa cha kwanza anachosikia, cha kwanza ni kusikia, alafu baadaye kuona. Mtoto hawezi kuzaliwa akawa ni mwenye kuonekana muda ule ule, akawa ni mwenye kuona. Hata kama anafungua macho lakini haoni. Peleka kidole kama utaona kama anaweza akafunga macho. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mwenyewe amethibitisha kwenye Qur'ani, sami'an basira, tukamjalie ni mwenye kusikia kisha ni mwenye kuona.
حبيب رمضان رمضان ليتك دوما